Mimba yako ina miezi 2 au ina umri wa wiki 8 na unajiuliza maswali, je, nimebeba mimba ya kawaida ya mtoto mmoja au ni mimba ya mapacha? Kama una swali hilo, karibu kwenye somo tujifunze pamoja siku ya leo. Kuna video nilizungumzia kuhusiana na mimba ya mapacha inafanyikaje. Hapa nazungumzia mapacha wa kufanana au mapacha wasio wa kufanana. Kama ulikuwa unahitaji kujua hivyo, unaweza ukaclick suggestion hapa juu ukasikiliza video hiyo, lakini utasikiliza baada ya kumaliza kusikiliza video hii. Hii nataka kuzungumzia haswa haswa akina mama wajawazito ambao wana mimba ambayo labda ina umri wa miezi 2 au umri wa wiki 8 na wana wasiwasi kwamba wamebeba mimba ya kawaida ya kwamba ya mtoto mmoja tumboni au mimba zaidi ya mtoto mmoja. Hapa nazungumzia mapacha au watoto watatu au watoto wanne katika kipindi cha ujauzito. Kwa nini nazungumzia mimba ikifikisha miezi 2? Kwa sababu najua kwamba mimba ikiwa chini ya miezi 2 au ikiwa na mwezi mmoja au wiki 6, namaanisha kwamba mwezi mmoja na wiki 2, mara nyingi mama dalili zake anazokuwa nazo ni sawa na mimba ambayo ya mtoto mmoja. Kwa hiyo tofauti inakuwa ni ndogo sana. Hata kwa kuthibitisha kwa kutumia kipimo cha ultrasound inakuwa ni ngumu sana kuweza kujua kama na mimba ya mapacha. Lakini mimba ikifikisha miezi 2 au wiki 8 kwenda juu, unaweza kujua kama na mimba ya mapacha au na mimba ya mtoto mmoja au na mimba ya zaidi ya watoto wawili tumboni mwako na ambao uko nao katika kipindi chako cha ujauzito. Kwa hiyo leo hii nitazungumzia dalili za mimba ya mapacha ambayo ina miezi 2 au ina wiki 8. Dalili ya kwanza kabisa mama atakayokuwa anahisi ni kupata kichefuchefu. Unajua kwamba mwanzoni mwa ujauzito homoni ya human chorionic gonadotropin hormone huwa inaongezeka haswa haswa. Na hawa kina mama wajawazito mara nyingi homoni hii huwa inaongezeka haswa kwa wale ambao wanakuwa na mimba za mapacha. Kwa hiyo mama mwenye mimba ya mapacha homoni hii inakuwa katika kiwango cha juu sana ukilinganisha na mama ambaye hana mimba ya mapacha. Lakini vile vile mama anaweza kuwa na homoni hii kwa wingi sana endapo kama ana mimba zabibu ambayo kitaalamu tunaita molar pregnancy. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza kuwa na homoni hii imeongezeka kwa kiwango kikubwa na inapelekea dalili mbalimbali. Kwa mfano kupata kichefuchefu haswa mwanzoni mwa asubuhi unapokuwa unaamka, tunasema ni morning sickness. Na kina mama hao wajawazito unakuta wanapata kichefuchefu kuliko kawaida. Kama huyu mama alishawahi kubeba mimba ya kwanza, ya pili, ya tatu, labda hii ni mimba ya nne, anakuta ile hali ya kupata kichefuchefu au kutapika wakati mwingine inatokea mpaka mchana, mpaka muda wa jioni, inakuwa si kawaida, na akilinganisha na mimba zake za mwanzo unakuta hii hali imeongezeka haswa haswa katika kipindi chake cha ujauzito, haswa kama mama huyu ana mimba ya mapacha. Kama nilivyosema, huwezi wakati mwingine kutofautisha kwa sababu unaweza kama mimba za bibi ambayo tunaita ni molar pregnancy, na mwisho wa siku ukawa unapata kichefuchefu kutokana na ongezeko kubwa sana la hii homoni katika kipindi chako cha ujauzito, haswa mimba ikiwa na umri wa wiki 8 au miezi 2 kwenda juu. Lakini dalili nyingine mama huyu atakuwa anahisi tumbo lake linakuwa kubwa kuliko kawaida. Kuna watu wengi wamekuwa wakiniulizia kuhusiana kwamba anakuta tumbo lake limekuwa kubwa kuliko kawaida. Yaani unakuta labda hii ni mimba ya tatu au ni mimba ya pili. Mimba ya kwanza tumbo lilikuwa la kawaida katika umri wa miezi 2 wa ujauzito wake uliopita, lakini mimba hii anapokuwa na miezi 2 tumbo limekuwa kubwa kuliko kawaida. Hii pia inaweza kaashiria kwamba wewe una mimba ya mapacha, japokuwa si mara zote, kwa sababu wale ambao wanakuwa na mimba zabibu haswa haswa wanakuwa na changamoto za baadhi ya changamoto nyingine. Kwa mfano, kuna kina mama ambao wanakuwa na kiriba tumbo au tunaita obesity, wanaweza kuwa na tumbo kubwa kumbe ni mafuta yamejaa. Lakini vile vile kama mtu akiwa na mimba zabibu, mara nyingine tumbo linaweza kuwa kubwa kuliko umri wa mimba, na hii inawezekana mimba ikawa na miezi 2 au wiki 8, lakini tumbo linaonekana kama la mimba ya miezi 4. Lakini haswa haswa kwa kina mama wajawazito pia ambao wana mimba za mapacha huwa inaweza ikatokea hivyo. Lakini pia mama huyu atakuwa anapata ile hali ya kupata harufu kali, kwa maana kwamba kunakuwa na mabadiliko makubwa sana ya harufu, na huyu mama atakuwa anapata kichefuchefu, kwa maana kwamba ile hali ya harufu yake atakuwa na hisi harufu sana kuliko kawaida. Kwa maana kwamba kama kuna perfume alikuwa anatumia na familia yake au na mume wake, ataanza kuona kwamba ile perfume inakuwa na harufu kali zaidi kuliko kawaida. Lakini vile vile mama ataanza kutopenda baadhi ya harufu na kuona kwamba harufu zinabadilika. Lakini mama huyu, dalili nyingine ambayo atakuwa anahisi ni kumchukia mume wake, kupata hasira mara kwa mara ambayo tunaita mood swinging. Mara nyingi mama anakuwa na hasira hasira, anakuwa baadhi ya vitu havipendi ambavyo mwanzoni alikuwa anavipenda kabla hajawa mjamzito. Na wengi wamehisi kwamba labda mama huyu anatoka nje ya ndoa ndio maana anamchukia mume wake katika kipindi chake cha ujauzito. Hiyo ni imani potofu, huwa inatokea kwa sababu ya mabadiliko ya homoni katika kipindi cha ujauzito. Mama anabadilisha mwili yake na mwisho siku huyu mama hisia yake au muhemko ule unabadilika, na huyu mama anakuwa na hasira hasira, na wakati mwingine anachukia kwenye vitu vidogo, au mama anakuwa na huzuni muda mwingi. Wakati mwingine mama anaweza kawa analia, umemuuzi kitu kidogo, wewe ni mume wake, anaanza kulia kuliko kawaida. Kwa hiyo ni vyema kuhakikisha kwamba unakuwa jirani na kuongeza attention kwa huyu mama na kuweza kuongeza upendo na kuhakikisha kwamba mama huyu anakuwa anasaidiwa karibia kila jambo pale anapokuwa anapata changamoto katika kipindi chake cha ujauzito. Wala usiwe na wasiwasi, ni kitu cha kawaida. Baada ya muda hiyo hali huwa inakuja inapotea, haswa mimba ikipitiliza miezi 3 ya mwanzo. Ikiwa na miezi 4, 5 na kuendelea huwa inaisha. Lakini pia kuna baadhi ya kina mama wanaweza kuwa wanapata changamoto ya choo kuwa kigumu. Najua kwamba mama mjamzito mwenye mimba ya mapacha, homoni nyingine ambazo huwa zinaongezeka zaidi kuliko mama ambaye hana mimba ya Mapacha au kwa maana kwamba mwenye mimba ya kawaida ya mtoto mmoja tumboni ni homoni ya progesterone. Homoni hii huwa inapunguza mjongeo wa chakula, lakini vile vile na baadhi ya content au vitu vilivyomo kwenye mfumo wa chakula. Hapa nazungumzia utumbo. Mwisho wa siku huyu mama anaweza akawa anapata hii hali ya kupata choo kigumu katika kipindi chake cha ujauzito. Kwa mama huyu anataka kuweza kupata baadhi ya dawa ambazo zitamsaidia kuhakikisha kwamba choo chake kinakuwa kilaini. Anaweza akatumia papai lililoiva haswa haswa na akaweza kutumia ili kulainisha choo chake. Lakini vile vile mama huyu anaweza kutumia baadhi ya dawa ataandikiwa na daktari. Vile vile mama anataka kunywa maji ya kutosha kuanzia lita 2 kwenda juu kila siku katika kipindi chake cha ujauzito. Hivi mama huyu anaweza katakiwa kufanya mazoezi ya mara kwa mara, kutembea tembea hapa na pale, vile vile kuhakikisha kwamba anakula vyakula vyenye mboga mboga, kwa maana kwamba apate nyuzi za kutosha na matunda ili kuhakikisha kwamba choo chake kinakuwa laini. Lakini vile vile mama huyu kama anapata ile hali ya kichefuchefu kama nilivyosema mara kwanza na kutapika sana, itakuwa aende hospitali aweze kupata dawa za kuzuia kutapika, lakini vile vile atapewa multivitamin za kuhakikisha kwamba zinamuongezea hamu ya kula kama amekuwa anakosa hamu ya kula. Tunajua kwamba mama anaweza kupata changamoto hizi, lakini mwisho wa siku akawa hapendi kula na unakuta mama anakuwa mvivu kunywa maji. Kwa hiyo tunashauri kwamba aweze kutumia matunda, kwa mfano kama tikiti, endapo kama mama huyu hana ugonjwa wote wa kisukari au ugonjwa ambao unaashiria kwamba labda sukari yake inaongezeka zaidi kuliko kawaida. Kwa hiyo anaweza kutumia matunda kama tikiti ambayo huwa inakuwa na maji mengi na yakamuongezea maji mwilini, bila kusahau mboga mboga kama nilivyosema. Lakini pia baadhi ya kina mama wenye mimba za mapacha, hususan mimba ikiwa na wiki 8 kwenda juu, huwa wanapata ile hali ya kuchoka kuliko kawaida. Kama nilivyosema, kuongezeka kwa homoni kwa mama huyu zinakuwa zaidi kuliko mama ambaye ana mtoto mmoja ndani. Kwa hiyo matokeo ni kwamba mama huyu anaweza kawa na uchovu usio wa kawaida. Yeye anakuwa anapenda kulala, hapendi kufanya shughuli yoyote ile, ni mtu wa kulala na muda mwingi anapenda kukaa kitandani. Na mwisho wa siku mama huyu anaweza kawa kama nilivyosema kwamba mwili yake inabadilika, lakini vile na uchovu wa hali ya juu. Kwa hiyo ni vyema kuhakikisha kwamba kwanza kabisa anaanza kliniki mapema na kufanyia baadhi ya vipimo ili kuondoa magonjwa mengine ambayo yanaweza kupelekea hali ya uchovu na kufanyiwa screening mbalimbali au kuangaliwa magonjwa mbalimbali ambayo yanaweza kuleta changamoto. Kama hana shida, mwisho wa siku mama huyu anatakiwa kuendelea kupata maji ya kutosha na kupumzika, na usiwe na wasiwasi hata kama unalala mchana, wala usiwe na changamoto yoyote. Wala unaosema mama huyu ni mvivu, si vema kumwambia hivyo kwa sababu si kauli nzuri, na wakati mwingine huwa inaongeza msongo wa mawazo kwa kina mama wajawazito hususan wenye mimba za mapacha. Kwa hiyo ni vyema kuhakikisha kwamba unawatia moyo na kuhakikisha kwamba unawapa matumaini kwamba mwisho wa siku hizi dalili zinaweza kuja kuondoka. Lakini vile vile mama huyu anaweza kapata changamoto nyingine, kwa mfano ile hali ya kupata kiungulia. Sio kwa kina mama wote, lakini kuna baadhi ya kina mama ambao wana mimba za mapacha wanaweza kupata ile hali ya kiungulia kutokana na homoni ya progesterone ambayo huwa inalegeza ule mlango ambao upo kati ya koo la chakula na tumbo, na mwisho wa siku ile chakula ambacho kimejichanganya na asidi kutoka kwenye tumbo la chakula kikawa kinapandisha na kuchoma sehemu ya chini ya koo la chakula, na mwisho wa siku mama atakuwa anapata kiungulia. Kama unapata kiungulia, unaweza kupata baadhi ya dawa hospitali zitakusaidia kuweza kupunguza kiungulia, na kama umefanyiwa vipimo ukajua kwamba kuna vidonda vya tumbo, ni vyema kuhakikisha kwamba unapewa dawa ambazo zinaweza kusaidia, japokuwa ni changamoto kuweza kutibu vidonda vya tumbo katika kipindi chako cha ujauzito, kwa sababu kuna baadhi ya dawa huwa hazitakiwi kuweza kutumika katika kipindi cha ujauzito. Dalili nyingine ni pale ambapo mama uzito unakuwa unaongezeka kuliko kawaida. Unaweza kukuta uzito wako umeanza kuongezeka kuliko kawaida. Unakuta ulienda kupima kliniki hii mwezi huu ukakuta uzito wako labda ni kilo kadhaa. Baadaye unakuja kliniki baada ya wiki 4 unakuta uzito umeongezeka labda kilo 10. Hiyo pia inaweza kaashiria kwamba una mimba ya mapacha. Lakini pia dalili nyingine ambayo mama anaweza kuipata, tunajua kwamba mama mjamzito anaweza kuwa na maumivu ya matiti au matiti yake yanakuwa yanauma katika kipindi chake cha ujauzito. Lakini kwa mama ambaye ana mimba ya mapacha, wakati mwingine matiti yanaweza kawa yanauma haswa, yani mama anakuwa anapata maumivu makali sana ya matiti. Hii ni kwa sababu ya ongezeko kubwa sana la homoni katika kipindi cha ujauzito, haswa kwa huyu mama ambaye amekuwa na mimba za mapacha ambaye ina umri wa miezi 2 au wiki 8. Baadhi ya kina mama wajawazito wamekuwa wakipata dalili za mapigo ya moyo kwenda mbio. Unakuta mapigo yako ya moyo yanakwenda mbio kuliko kawaida. Hii pia inaweza kaashiria mama ana mimba ya mapacha, japokuwa si mara zote. Inaweza katokea hivi, unaweza kuwa na changamoto za moyo au na changamoto za upungufu wa damu na shida nyingine mbalimbali zikapelekea mapigo ya moyo kwenda mbio katika kipindi chako cha ujauzito, haswa mimba ikiwa na wiki 8 kwenda mbele. Lakini wakati mwingine mama anaweza kuwa na mimba ya mapacha na akuta mapigo yako ya moyo yanaenda mbio sana, mimba ikiwa na umri wa wiki 8 au miezi 2 katika kipindi chake cha ujauzito. Lakini vile vile kwa kina mama ambao wamekuwa wakitapika mara kwa mara, si mara zote inamaanisha kwamba ni mimba ya mapacha. Kama nilivyosema, molar pregnancy au mimba za bibi huwa inaweza kapelekea mama akawa anatapika kuliko kawaida, na hii tunasema kwamba inaitwa hyperemesis gravidarum. Kuna wengine ambao inawezekana na mimba moja tu ya mtoto ambaye yuko moja tumboni na anatapika sana. Kwa hiyo hawa wanaweza kuwa na changamoto ya hyperemesis gravidarum ambayo inaweza ikatokea kwa baadhi ya mama. Kuna vihatarishi au vitu ambavyo vinaweza vikachangia leteleza hiyo hali, ikiwemo mimba ya kwanza na vitu vingine vingi. Mama huyu anataka kwenda kufanya vipimo vikihusisha kipimo cha mdudu yule ambaye tunaita Helicobacter pylori ili kuweza kuexclude magonjwa mengine, lakini vile vile mama huyu anatakiwa kuweza kupata dawa za kuzuia kutapika na kuongezewa maji kama amekuwa akitapika mara kwa mara na kupewa multivitamin kama nilivyosema mara kwanza. Kwa hiyo vile vile dalili nyingine ambazo mama anaweza kawa anazipata ambazo si za kawaida na akahisi kwamba ana mimba za mapacha, ikiwemo tumbo kuwa kubwa kuliko kawaida kama nilivyosema mara kwanza, lakini kumbe ana mimba ya kawaida. Kwa nini? Kwa sababu kuna mmoja wapo ambaye aliweza kunitafuta anaitwa Rachel Kennedy. Huyu bwana aliniuliza swali kwamba samahani dokta, mimi sijawahi tapika wala sina tumbo kubwa, mimba ina miezi 6 na kuchoka choka nikitembea tu, lakini ultrasound imeniambia nina mimba ya mapacha, ila dalili ulizosema za mapacha sina hata moja. Je, ultrasound inaweza kuwa imeniongopea? Ukweli ni kwamba pamoja na hizi dalili zote ambazo nimeweza kusema, umeona kwamba nilikuwa nadadavua kwamba mama anaweza kuwa na dalili hizi lakini akawa na changamoto nyingine ikiwemo mimba zabibu, lakini vile vile wakati mwingine inaweza ikatokea kwa baadhi ya kina mama kutokana na vihatarishi mbalimbali. Inawezekana maambukizi ya bakteria akawa anatapika sana, inawezekana na shida ya ugonjwa wa kisukari akawa anatapika sana. Kwa mwisho wa siku ni vema mama kuweza kufanya ultrasound. Ndio maana nimezungumzia kuhusiana na mimba ambayo ya mapacha ya umri wa miezi 2 au wiki 8 kwenda juu, ambapo mama anaweza kufanya ultrasound. Unaweza kufanya ultrasound ya kuingiziwa ukeni au unaweza kufanya ultrasound ya kawaida ya kuwekewa tumboni. Unapofanya ultrasound kama unavyoona kwenye picha hapo, mfanyaji yule wa ultrasound anaweza kuona mapigo ya moyo ya vijusi viwili, kwa maana kwamba kama kuna watoto wawili ndani ataona kuna mapigo ya moyo ya aina mbili, kwa maana sehemu mbili, kwa maana kwamba kuna kile kijusi cha kwanza, lakini vile vile na kile kijusi cha pili ataona kuna mapigo ya moyo ambayo yanatofautiana, na hii inaonyesha wazi kwamba kuna uhai tumboni na inamaanisha kwamba kuna mtoto zaidi ya mmoja. Mwanzoni wakati mwingine anaweza kafanya na majibu yanaweza yasiwe ya usahihi zaidi, lakini endapo akifanya ultrasound ya kuweka tumboni, ultrasound ya kuweka kwenye mji wa uzazi kidogo inawahi, mimba ikiwa ina wiki 7, ina wiki 8, inaweza kuonyesha majibu ambayo ni mazuri na kuonyesha kwamba wewe una mimba ya mapacha. Kwa hiyo ukiona kama una dalili ambazo huzielewi na unakuwa na maswali na mimba yako imefikisha miezi 2 kwenda juu, una wasiwasi kwamba una mimba ya kawaida au ni mimba ya mapacha, basi unaweza kwenda kufanya ultrasound. Yule anayefanya ultrasound kama yuko vizuri, mimba ikiwa ina wiki 8 au miezi 2 kwenda juu, anaweza kuona vijusi viwili vikiwa kila kimoja kina mapigo ya moyo ambayo kinajitegemea, kwa maana kwamba atakuta kuna sehemu kuna mapigo ya moyo, lakini pia na sehemu nyingine kuna mapigo ya moyo, na hii inaashiria kabisa kwamba tayari wewe una mimba za mapacha. Ukishajigundua kwamba una mimba ya mapacha, usiwe na wasiwasi, ni hali ya kawaida kabisa, huwa inaweza ikatokea hivyo. Inawezekana yai moja labda lilirutubishwa, mwisho wa siku kiini tete kilichotengeneza kikagawanyika na wakatokea watoto wawili ambao tunasema kwamba hao ni mapacha wa kufanana. Lakini vile vile kwa wale ambao mayai yametoka mawili, labda upande wa mfuko wa mayai wa kushoto ulitoa yai na mfuko wa mayai wa upande wa kulia ukatoa yai, mayai haya yakarutubishwa na mbegu mbili za mwanaume tofauti, mwisho wa siku vijusi vikatengenezwa, hao watoto wanaweza kuwa sio wa kufanana ila ni mapacha. Kwa hiyo mwisho wa siku watajipandikiza pale na mama ataanza kuhisi hizo dalili, lakini mwisho wa siku unatakiwa kuhakikisha kwamba unatumia zile supplement au tunaita folic acid au fefo, tunasema kwamba madini chuma na folic acid katika kipindi chako cha ujauzito. Mama mjamzito ni vyema sana kuweza kuwahi kliniki mapema, kuweza kuanza hizo vitamin, lakini vile vile kuhakikisha kwamba unafanyiwa vipimo, screen magonjwa mbalimbali kama kaswende, kupima maambukizi ya virusi vya ukimwi, lakini vile vile kupima grupu lako la damu, lakini vile vile kupima sukari, kupima wingi wako wa damu na vitu vingine vingi, kuweza kuhakikisha kwamba unapata matibabu mapema na kuweza kuondokana na changamoto mbalimbali katika kipindi chako cha ujauzito. Kama utakuwa na maswali unaweza kuniuliza hapo chini na mimi niko tayari kuweza kujibu maswali yako ambayo unajiuliza. Na wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba lini mapacha wanatakiwa kuweza kujifungua. Labda inawezekana una mimba yako ya mapacha imeshafika umri ambao unaweza kukomaa. Na unajiuliza maswali, mimba ya mapacha huwa inakomaa lini na mama mjamzito mwenye mimba ya mapacha anatakiwa ajifungue lini? Unaweza kwa click suggestion hiyo hapo kasikiza video. Kama utakuwa na swali unaweza kuniuliza hapo. Bye na karibu sana.